Shalom watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ni wasaa mwingine, kuna kitu kizuri nataka tuzungumze pamoja na itakuwa kama tutaongea kama kifamilia, kwa sababu ni issue ya ni jambo ambalo linahusu majina ambayo yapo kwenye familia, majina ambayo tumepewa sisi wenyewe, lakini kuna vifungo ama kuna nguvu kubwa iliyo kwenye majina. Kwa hiyo kuna wakati tunatakiwa kuwa makini sana majina ambayo tunawapatia watoto. Yaani sio kuwa kwa sababu labda let's say unasema mama yangu nilimpenda sana, nimezaa mtoto wa kike, ngoja nimpe jina la mama yangu. Unaweza kuwa umemkuta mama yako labda akiwa kwenye ahueni, lakini hujui uhusiano wake na maisha yake, nini ambacho alipitia. Alivuka vikwazo vingapi, changamoto ngapi alizipitia kwenye maisha yake. Sasa unajikuta unamvika mzigo mwingine mtoto ambaye anazaliwa, unambebesha mahatia na vitu vingine ambavyo ni vigumu, na maisha unambebesha maisha mengine kabisa ambayo mamako aliishi. Imekuwa kama tamaduni, watoto wa kike wa kwanza, mtoto wa kike akizaliwa wa kwanza anapewa jina la mama, la bibi tuseme. Alafu mtoto akiwa wa kiume anapewa jina la babu. Unakuta maisha yake, mifumo yake ni ya babu kabisa kila kitu. Kwa hiyo kuna vifungo kwenye majina na tunatakiwa kuwa makini sana kama wazazi. Kuwapa namna ya kuwapa majina hao watoto, kwa sababu jina linaweza kuwa kizuizi katika baraka, katika maisha, katika elimu, kila kitu. Jina linaweza kuwa ni kizuizi kikubwa. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia, sitasoma mistari yote, lakini ukisoma ule mstari wa 5, jina la alikuwa anaitwa Abraham. Jina lake linabadilishwa ili libebe baraka, ili libebe agano jipya kwake. Kwa hiyo unaona majina yalikuwa ni changamoto. Ukisoma kitabu kwenye Mwanzo kuna watu wengi, kuna Yakobo pia anabadilishwa jina anaenda Israeli. Mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini mimi nataka tuzungumze kifupi ili wewe ambao unanisikiliza, yamkini jina lako lilikuwa la urithi, upate angalau hata msaada ukutana na watumishi ama uwasiliane na mimi, tuombe kwa pamoja, tumsihi Mungu ili hilo jina lisibebe hicho ambacho limetoka nacho. Mfano kama jina ulipewa labda la baba yako, la babu yako, limekuwa ni jina la urithi, na maisha ambayo umekuwa nayo wewe yamekuwa ni maisha ya urithi pia, kwa sababu jina linabeba kila kitu. Jina linabeba hatima, jina linabeba maelekezo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Wewe labda umeshapewa jina la wazazi, lakini wewe pia unatakiwa kuwa makini sana na hicho kizazi au watoto ambao utawapata, la jelimasia, watoto utakaowapata, uangalie namna ambavyo uwezekano ama uwezo wa kufanya nini, wa kuto kuwapa majina ambayo yatasababisha wawe na maisha magumu, wawe na changamoto kubwa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kila jina lina nguvu nyuma yake. Kila jina lina nguvu nyuma yake. Kwa hiyo tutakuwa tuwa makini sana. La jelimatesika. Unatakiwa kuwa makini sana na namna ambavyo tunawapa majina watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia jina hata la Yesu ni jina ambalo Mungu mwenyewe ilibidi alitoe, na anasema ni jina ambalo amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa kuna majina mengi, lakini hilo lina nguvu kuliko majina yote. Ndio maana tunalitumia na linakuwa powerful sana, kwa sababu ni jina ambalo limetoka mbinguni moja kwa moja na lina maelekezo, lina kitu nyuma yake. Tunapoamuru nguvu yoyote iachie kwa jina la Yesu, jina linaamua, jina linakuwa linapoenda lina mamlaka, linakwenda kusababisha hivyo vitu vitokee. Kwa hata mwanadamu wa kawaida, angalia watumishi wengi ambao hasa kwenye Biblia ambao Mungu aliwaita, wengine ilibidi wabadilishe majina kwa sababu majina yao yalikuwa ni kama kibebeo, yes. Ni kama tuseme kibebeo, kama kitu cha kubebea, ilikuwa haiwezi kubeba utumishi walio nao, au hayawezi kubeba kile ambacho Mungu akitaka kiwe. Kusoma kitabu cha Mwanzo unaona Hawa, Biblia inasema Hawa akaitwa Hawa kwa sababu, yani ina tafsiri hilo neno. Maana yake Hawa ni mama wa wote walio hai. Ndio tafsiri ya jina Hawa. Kwa hiyo hakukuwa na jina linatoka tu pasipokuwa na sababu. Adam mwenyewe, Adam maana yake ilikuwa ina tafsiri ya kuwa ni udongo mwekundu, kwa sababu ametwaliwa kwenye udongo. Kwa anaitwa Adam kwa sababu ni udongo nini? Mwekundu, ndio ambao alitengenezwa nao. Haleluya. Kwa hiyo kila jina unalolisikia, hata hilo ambalo umepewa, lina tafsiri. Lakini usipojua tafsiri yake, maana yake hutajua nini kimebebwa kwenye hilo jina. Haleluya. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa makini sana wa wewe ambaye umepata hii neema ya kusikia somo hili. Yamkini kuna watumishi wengine washawahi kufundisha kitu kinachofanana na hichi, au inawezekana ni mara ya kwanza unanisikia mimi, lakini kwa neema ya Mungu jina lako lina uwezo wa kukombolewa. Ama kama una watoto, hii ni tahadhari, hii ni jambo zuri sana ambalo unatakiwa kuwa makini nalo, ili usije ukafanya makosa ya design hii. Nitaenda kumalizia kwenye kitabu cha Samuel la Jelemesika Mantasika. Ukitoa jina au kupewa jina, ni lazima kujua maana yake. Unaona? Ujue maana yake na kilichobebwa kwenye hilo jina. Ukisoma kitabu cha La Sheta, ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza, Biblia inasemaje? 25:25. La Bamasokota. 25:25, Biblia inasemaje? Kitabu cha Samuel wa kwanza. Biblia inasema, nakusihi bwana wangu. Huyu ni mwanamke anazungumza na Daudi. 25. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyo mtu asiyefaa. Huyu anamzungumzia mume wake sasa. Huyu mtu asiyefaa, yaani Nabal, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabal, na upumbavu anao. Yaani Nabal, kwa maelezo haya, Nabal ilikuwa ni tafsiri, yani Nabal maana yake ni mpumbavu. Na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Ni maelezo marefu sana, lakini Daudi kuna watu waliwatuma, kuna vitu alikuwa anavihitaji, lakini huyu Nabal kuna maneno fulani alijibu ambayo alikuwa ni magumu sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu huyu mwanamke alipata taarifa mapema kuwa Daudi ametuma watu, alafu huyu Nabal amewajibu vibaya, kwa akamwahi, ili kwa sababu Daudi alikuwa na uwezo wa kumua yeye na familia yake, yani kila mtu ambaye angekuwepo hapo, maana yake hamna mtu ambaye angepona. Angehakikisha anawaua wote, anaua wote. Sasa ili yasitokee mambo makubwa na mambo mabaya, nani huyu mwanamke akamwahi. Akamwahi nani? Akamwahi Daudi ili azuie hii nini? Ili jambo lisitokee. Anasema, nakusihi bwana wangu, nairudia. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliwatuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina lolote lina tafsiri, lina kitu limebeba nyuma yake. Angalia sana majina ambayo unawapa watoto au majina ambayo umepewa. Mtu anapewa jina anaitwa shida, anaitwa matatizo. Haleluya. Uwe na uhakika kabisa maisha yake yatakuwa kama ambavyo ni kama umekuwa kama nabii juu ya maisha yake, umetabiri matatizo. Uwe na uhakika kabisa matatizo lazima utayaona tu kwenye maisha yake. Umempa jina la wazazi wako kwa sababu uliwapenda, hujui walipitia nini, hujui maisha yao yalikuwaje kabla ya wewe kuwaona. Yamkini kuna vitu vingine vibaya unaviona, ila kwa sababu ni wazazi na unawapenda, na upendo wako juu yao umekuwa kama mtu amekuwa kipofu, na upendo una tabia hiyo. Kwa umekuwa kama kipofu, hata zile changamoto na maisha ambayo unayaona yanapitia hutaki hata kuyaona. Umembebesha jina mwanao, umembebesha maisha magumu, umembebesha shida kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana majina ambayo tunawapa watoto wao ama majina ambayo tumepewa. Iko neema bado msalabani, tunaweza kuomba na hilo jina likatakaswa, likatanguliwa, hiyo connection ya jina kwa jina ikaondolewa. Unakuta mfano kama sisi watumishi tunamwombea mtu, alafu ile spirit, ile nafsi iliyo ndani ya huyo mtu inasema mimi nina uhalali wa kukaa ndani ya mtu. Unaambia kwa nini? Anakwambia alipewa jina langu. Kwa hiyo jina inakuwa ni lango, inakuwa ni lango linatoka Kuzimu au huyo maiti alipolala linafuatilia maisha ya huyu mtu, kwa sababu kuna kitu ambacho huyu mtu anakimiliki ambacho ni hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na tunakutana nazo kwenye deliverance, lakini changamoto kubwa ambayo tumekuja kuiona na kwa mfumo wa maisha yetu ya Kiafrika ni kurithishana majina. Kurithishana majina. Yaani wewe umezaa mtoto, na kwa kawaida baba si huwaga anatoa jina, unakuta anaanza kufikiri ndugu zake fulani fulani labda alimpenda, au unaweza kusema alikuwa tajiri, lakini hujui asili ya utajiri aliopataje, hujui maisha yake before alikuwaje mpaka anakuwa na mafanikio hayo. Umeona, una mfano unamuita Dangote kwa sababu umemuona tu ni tajiri, umeona ni mtu ambaye ana, kwa hiyo unamrithisha kile kitu, unasema yes, naye atakuwa tajiri. Je, una uhakika anaweza akavuka hivyo vikwazo ambavyo Dangote huyo alivivuka naye akawa mfano wa huyo mtu? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunawabebesha watoto wetu vitu vigumu ambavyo vinakuja kuwasumbua na kuwaelemea kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa neema ya Mungu na kuombea wewe ambaye yamkini na wewe upo kwenye hiyo kesi ya kulipewa jina la urithi, neema ya Mungu akae juu yako na kutenga wewe na hilo jina la urithi, maisha yako yakawe mapya kwa jina la Yesu Kristo. Historia yako iwe ile ambayo Mungu aliandika kwenye kitabu cha maisha, kitabu chako cha maisha kabla misingi ya dunia kuwepo. Kitabu chako cha maisha kuna hadithi, kuna historia kilitengenezwa kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea Mungu akuponye, akuongoze katika njia ikupasayo kuienenda katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikae juu yako. Tuendelee kuwasiliana kama una changamoto zote na maswali, unaweza kuwasiliana mimi, na kwa neema ya Mungu tukashauriana na Mungu akawakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen.